Akizungumza baada ya kupokea ripoti ya kamati maalum ya kukusanya maoni ya wadau wa demokrasia nchini huko Ikulu, Dr. Mwinyi amesema maendeleo ya kiuchumi katika nchi yatategemea uwepo wa amani unaotokana na wananchi wake kuridhia maelewano. Hivyo amesema serikali kupitia wataalamu wa fani mbalimbali itafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na kamati hiyo ili kuona utekelezaji wake unafikiwa katika wakati muafaka.
Tufanye kila litakalowezekana, tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, tujenge umoja tuliokuwa nao, na tuhakikishe kwamba maridhiano tuliyokuwa nayo basi tunayatafutia njia ya kuyaendeleza ili yaweze kudumu. Hii ni muhimu, ni muhimu sana, kwa sababu kama mtasikia kwenye ripoti yamezungumzwa mambo kadha wa kadha yakiwemo ya kiuchumi, lakini hatuwezi kukuza uchumi kama ndani ya nchi hakuna amani, hakuna umoja, hakuna mshikamano, hakuna maridhiano kati ya wananchi. Yapo mambo yatakayotekelezeka kwa muda mfupi, yapo mambo yatakayotekelezeka kwa muda wa kati, lakini yako mambo yanahitaji muda mrefu, kwa sababu kuna mambo mengine yaliyozungumzwa yanayohusisha katiba. Sasa upo mchakato na utaratibu wa kufikia kwenye masuala ya kubadilisha mambo yaliyokuwa kwenye katiba, na ndio maana anasema tutaipeleka ripoti hii sasa kwa wataalamu ili watushauri jinsi gani ya kuyatekeleza mapendekezo yaliyotolewa katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Akitoa muhtasari wa mapendekezo, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Ali Ahmed Uki amesema kamati imependekeza muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa uanzie katika ngazi ya chini na kujumuisha makundi mbalimbali ya kijamii sambamba na kuzingatia mabadiliko ya taasisi muhimu za kitaifa ikiwemo tume ya uchaguzi ili kupata watu wanaokidhi vigezo.
Tulizungumza kuhusu tunu za taifa, kuwepo kwa misingi ya taifa na kuanzishwa tume ya maridhiano. Mheshimiwa, kwenye tunu kamati ilipendekeza kwa pamoja yafuatayo ndiyo ziwe tunu. Kwanza, haki, uzalendo, ukweli, uadilifu, maridhiano, kuheshimiana, ustahamilivu, kuaminiana na uwajibikaji. Hizo ndo tunu zilipendekezwa, Mheshimiwa. Aidha, kamati ilipendekeza misingi ya taifa: kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, kuenzi na kudumisha muungano, kusimamia amani na utulivu, kuheshimu utawala wa sheria, kukubali mabadiliko, kuunga mkono sera za kitaifa, kutoa elimu ya uraia na maadili, kuheshimu na kutunza maadili ya Kizanzibari, kuheshimu wimbo wa taifa na wimbo wa mashujaa, na pia ile falsafa ya 4Rs, yaani mageuzi, ustahimilivu, ujenzi mpya wa taifa na maridhiano.
Kamati maalum iliyowasilisha ripoti hiyo imejumuisha wajumbe mbalimbali waliokusanya maoni ya wadau wa demokrasia wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, taasisi za kidini, elimu na asasi za kiraia. Ali Kinasa, ZBC.